Kitu kilichonivutia kwa leo kwenye mchezo huu wa Mapinduzi ni kwamba kocha Gamondi amewapa nafasi vijana wengine wadogo kuwaingiza katika mchezo huu na wamefanya vizuri katika mechi hii ya leo. Ndio.
Wanasema kwamba amekutana na timu dhaifu, hivi ni kweli?
Sio timu dhaifu. Sema tu sasa uwezo wa Yanga na mfumo wa kocha kidogo ndio umetofautiana na hiyo timu nyingine, lakini kwa sababu kwamba ni mechi dhaifu au ni timu dhaifu, sio kweli.
Mchezaji gani ambaye amemuona leo ameweza kuonesha kiwango bora kuliko wote katika kikosi cha Young Africans?
Leo mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kuliko wote na ambaye sikutegemea ni Ngushi. Ngushi amecheza vizuri, ametoa assist lakini pia amefunga magoli mawili. Kwa amecheza vizuri kwa mchezo wa leo.
Vipi Skudu?
Skudu ni mchezaji mzuri, sio mbaya. Sema sasa akiwa serious anacheza vizuri na siku nyingine sio mbaya, lakini sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri.
Sawa, nikushukuru.
Asante sana.
Hongera kwa ushindi wa leo.
Nashukuru sana, tumejitahidi, tumepambana, tumepata alama tatu, magoli matano. Ndio.
Kombe mnalitaka kweli? Ushindi wa leo unaashiria nini?
Kombe ni la Yanga hilo, halina upinzani. Kwa asilimia 100 kombe ni la Yanga hilo.
Kwa kikosi gani hivi?
Kwa kikosi hichi kinachopambana. Hicho mpiga Simba 5, amempiga huyo yani JKU 5, Jamhuri 5. Tuna uhakika na asilimia 100 kombe tutaichukua.
Hivi kweli 5?
Ni 5 hizo.
Kwa hiyo umeamua kuzihamishia goli 5 ligi Mapinduzi Cup.
Mapinduzi, na zitaendelea kuwa 5 mwanzo mpaka mwisho.
Mwanzo hadi mwisho.
Mpaka mwisho.
Unajua kuna timu ngumu hao mnaenda kukutana nazo.
Kwa Yanga kuna timu ngumu.
Wamesema kwamba Jamhuri ni timu mbovu ndio maana amefunga magoli 5 afu na kikosi B.
Ndio kauli zao, maneno yao wanazungumza kila mara. Ikiwa timu tukipiga 5 wanasema kikosi kibovu.
Ngushi vipi unamzungumziaje?
Kwa kweli Ngushi yuko vizuri.
Aachwe aondoke abaki?
Abaki. Yaani wasimwache aondoke. Tumng'ang'anie tuendelee kuishi naye.
Kwa nini tena wamng'ang'anie?
Kwa sababu anapambana, anajitahidi. Anajitahidi kwa kweli.
Mchezaji bora wa mechi ya leo kwa upande wako kwenye vikosi viwili unaweza kumtaja nani?
Ngushi.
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 Sasa wewe funga nini?
Haina mpinzani, ni Ngushi. Kapambana sana dakika 90 zote. Yuko vizuri.
Magoli mawili.
Magoli mawili.
Unaamini kwamba alikuwa anahitaji muda zaidi wa kucheza?
Kuhitaji muda wa kucheza?
Ngushi unaamini kwamba alihitaji muda zaidi wa kucheza kama alivyopata leo na akafunga?
Ni sawa. Kungehitaji muda, wazidi kuongezea muda, tuzidi kupambana.
5G ni kama inatembea pote pote bana. Mapinduzi 5G, ligi kuu 5G, CAF cha... Hebu niambie ushindi wa leo umepokeaje kwanza?
Nimepokea fresh kwa sababu timu iko fresh. Yeah. So team B, so team A.
Okay.
Yeah, Yanga iko fresh kote kote.
Kwa hiyo kombe mnalitaka na Mapinduzi msimu huu?
Hapana, ili hatuhitaji.
Kwa nini sasa?
Ili sio kombe la matumaini kwa sababu gani? Sisi Yanga tunahitaji ligi kuu, tunahitaji na kombe la mabingwa. Ndio.
Sasa leo mbona umeanza kwa hasira? Inaonekana mnalitaka.
Wachezaji wanahitaji kubaki katika timu. Kwa sababu hili dirisha la usajili, si ndio dirisha dogo. Wachezaji wanahitaji kuonesha viwango bora katika kubaki. Yaani wapo wanachunguliwa na kocha, kocha amuone ni nani bora zaidi ili abaki katika timu. Ndio.
Naam, hebu niambie katika mchezo wa leo tumeona mabadiliko yamefanyika makubwa sana, lakini performance na idadi ya magoli ni kama vile hakuna kilichopungua. Hii inatokana na nini labda?
Ni yani wachezaji wamejituma zaidi. Kila mchezaji anataka aoneshe kiwango chake kwamba ni bora apate kubakia katika timu ya Yanga. Ndio kilichotokea.
Na ukitazama kuna baadhi ya nyota ambao wanasemekana yawezekana wakaachwa na kipimo ambacho kinatumika ni Mapinduzi. Gift Fred, umemwonaje kwenye mchezo wa leo pamoja na Ngushi, Skudu?
Wale sio wachezaji sahihi kuchezea Yanga Afrika.
Kweli?
Sahihi kabisa. Yanga Afrika ni timu kubwa. Ni timu inahitaji kucheza yani ligi ya mabingwa barani Afrika. Wale sio wachezaji wanaostahili kucheza ligi ya mabingwa. Wana kiwango cha chini zaidi.
Leo wameweza kumtambulisha Okrah Magic. Unamzungumziaje?
Augustine Okrah ni mchezaji mzuri. Yule amecheza timu ya Simba, tumemuona, amefanya mambo mazuri, japo hawakumwamini kumpa nafasi ya kucheza, kuonesha kiwango chake zaidi. Lakini amerudi kwao, amecheza mpira mzuri, amefanya mambo mazuri, tumeyaona, tumemsajili tena sisi.
Hivi ulitarajia kwamba leo wanaenda kumtambulisha Augustine Okrah kwenye klabu ya Yanga au ulitarajia mchezaji mwingine?
Augustine Okrah alitegemea kwa sababu ni mchezaji, yani Yanga ni timu ambayo naifuatilia sana na peji zake naifuatilia kwa sababu nilijua ni mchezaji ambaye atakwenda kutambulishwa, kwa sababu ni kabla ya siku mbili tatu nilijua Augustine Okrah kashasajiliwa Yanga.
Wewe ulijuaje mzee?
Kwenye peji za Yanga tukiangalia tunaona kwamba afisa habari wa Yanga alikuwa akiongea hizo habari, na pia huyu nani engineer alikuwa akiongea hizo habari, tulikuwa tukifuatilia zaidi tukiona kwamba huyo Augustine Okrah ni mchezaji tayari wa Yanga.
Wenyewe wanasema kwamba mmekuwa mnachukua wachezaji ambao wao wamewaacha, kwamba nyie sio level zao, kweli?
Hapana, sio kitu sahihi. Kwa sababu gani? Simba walikuwa wakifanya hivyo, tukiacha si wachezaji wanachukua, Yanga hivyo hivyo. Yaani unajua ukiacha mchezaji lazima uwe na sababu kwamba huyo hafai, lakini sisi tumembeba.
Lakini miongoni mwa sababu ambazo zilimuondosha pale Simba ni utovu wa nidhamu, lakini nyie mmemchukua. Inasemekana.
Hiyo sasa, hiyo sawa, wao wanasema hivyo. Lakini ni wachezaji wengi tumeona hivyo, kana Bernard Morrison tumewacha Yanga, wameenda Simba, wamerudi Yanga kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Augustine Okrah tutamfanya atakuwa mchezaji mzuri kwa sababu kwa Yanga atafanya vizuri.
Unaiona nafasi yake pale kwenye kikosi cha kwanza?
Ndio.
Ipi hiyo?
Atamtoa Morocco, atastahili kuanzia nje. Nani huyo Skudu Makudubela atastahili kuanzia nje. Augustine Okrah mchezaji mzuri sana. Sawa.
Na unaona kaisaidia chochote kunako klabu bingwa barani Afrika?
Ndio, kwa sababu hajashiriki mashindano yote ya klabu bingwa. Akipo kwenye ligi yake alikuwa hashiriki klabu bingwa. Yanga atacheza klabu bingwa.
Naam, nikushukuru.